Marhaba. Marhaba. Hamjambo? Jambo. Mmependeza? Mmependeza sana. Mnatoka wapi?
Kutoka tuition.
Tuition. Kwa hiyo kwa nini mmekwenda tuition wakati bado wanasema muda wa kuruhusu watu kwenda tuition bado?
Tuition.
Kwa hiyo huku nyumbani kwake nani?
Huku ni tuition, kwa sababu tuition hatujafunga, tumefunga shule. Tuition hatujafunga.
Tuition haina mchanganyiko wa watu.
Kule hawajasema, wamesema tu shule ila kule hawajasema.
Sawa sawa. Ehe. Kwa hiyo wewe dada wa kutanguzana naye mwanamke mwenzako hujampata huku tuition?
Mimi sina kwa kweli.
Kaka na wewe umemwona huyu ndio rafiki huyu wa kutanguzana naye wewe?
Tunasoma pamoja.
Kusoma pamoja sawa. Huyu mwanamke wewe mwanaume. Hivi unahisi kwa staili hii corona haiwezi kuwasumbua?
Huyu amevaa sweta. Kwa hiyo hata hatushikani kwanza. Hatushikani.
Tunatanguzana vibaya.
Hatushikani, tunagusana wala nini?
Hii mimi nakuja niwashauri kitu kimoja wadogo zangu ama la watoto wangu. Corona haiendi kwa staili hiyo. Na hata Tanzania iliposema kwamba waziri mkuu aliposema kwamba wanafunzi msiende shule, mashule yote yafungwe, walikuwa wana maana yao. Umenielewa? Kwa staili hii tunaweza tukajizuia kwenye corona alafu tukapata mimba. Umenielewa? Hali hii lazima tiangalie mara mbili. Kuna kipindi hiki cha mwezi mmoja ambao wanafunzi mmeambiwa mpumzike nyumbani, kuna mambo haya mawili yatakuja kutokea. Jambo la kwanza kwa mwanamke ni rahisi sana, litapatikana. Inawezekana kuna watoto wajanja wajanja, yani wajanja wajanja wakapata ujauzito katika miezi hiyo, mwezi huo wa mmoja ambao tumeambiwa tukae nyumbani kwa ajili ya kusubiria corona ipite. Hapo hapo tunaweza tukapata hao watoto wa kike wengine wakawa wakapata matatizo makubwa sana hao, kuambukiza magonjwa ya ukimwi. Lakini hata nyinyi wasera, nyinyi vijana, ona hiki kitu ambacho umevaa. Hii tayari ni kitu ambacho kinaonekana kwenye macho ya watu. Hivi wewe unahisi hii kuvaa vaa hii haitaweza kukupelekea wewe ukaenda kuvuta bangi? Mimi ni afande. Mimi ni afande. Hizi ni vazi, hizi ni vazi hili. Tumeelewana? Hii naomba tikae viongozi wa serikali tiangalie. Viongozi sisi sawa kweli tumefunga shule, lakini hao wanafunzi je, tumewaweka katika ile hali ambayo inatakiwa wakae? Mwezi mmoja mkubwa kiongozi. Mwezi mmoja kwa siku hizo kwa vijana wa sasa mkubwa sana. Vijana na hakika kabisa walivyokuwa wajanja wajanja, kuna kupata mimba za utotoni. Wakaja siku ya kwenda kuhudhuria shuleni, wakaja na mimba. Tutafanya fanyaje hapo? Timeogopa corona, timeitaka mimba.
Hii ni kweli eh? Haya babu.